Kulingana na Kaunti Kamishna wa Embu, Edison Nyale, majambazi hao walikuwa wamevunja maduka kadhaa katika kaunti ndogo ya Embu Kaskazini kabla ya kukabiliwa katika eneo la Njukiri wakiwa njiani kuelekea mjini Embu. Nyale alisema polisi waliwasimamisha lakini wakakataa kutii amri.
Bali tunakaa na wao pamoja na wao. Ni vizuri watueleze ni kina nani, tutawakujia tuwapeleke mahali ambaye panatakikana kuishi.
Alisema bidhaa zilipatikana zikiwemo kreti za pombe, viatu, mifuko ya kubebea mizigo miongoni mwa nyingine.
Mnakumbuka juzi tulishika bunduki na wizi ambao ulikuwa umefanyika, na ni kama kwamba ni wiki hii tu, wiki haijaisha vile.
Nyale aliendelea kusema kwamba wezi hao wamekuwa wakihangaisha wakaazi wa eneo hilo hasa kwa kuiba ng'ombe, mbuzi na vifaa vya nyumbani. Aliongeza kuwa nambari za usajili wa gari walilokuwa wakitumia KCH 958D zilikuwa zimefunikwa kwa samadi ya ng'ombe lisije likajulikana.
Kumaanisha bado kunako kazi nyingi ambayo serikali ingeweza kuwekea mikakati ya wanarika.
Cynthia Chalo, Undugu TV.